Asifiwe. Nataka kusikia neno la leo. Leo ni tarehe ngapi? 11. Tarehe kumi na ngapi? 11 mwezi wa ngapi? Wa tano. Kuna watu ambao walianza mwaka na hawataumaliza na wengine hawakumaliza, hata wengine hawajafika hapa. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tunayo nafasi ya kuwa katika majira haya. Sasa tunataka kusoma kuhusu imani pia. Amen.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Waebrania mlango wa 11 fungu la kwanza. Hebrews chapter 11 verse 1. Inasemaje?
Nasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo
Ehe. Yatarajiwayo.
yatarajiwayo, ni baina ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wakati uko na imani ni wakati uko na uhakika wa kupata kile unachokitaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakijaonekana,
Kijaonekana.
lakini unakitaka. You believe before you receive. Amen. A modern translation reads, faith is giving substance to things hoped for. We need to realize that it is our faith that gives substance to the things we hope for. If we are going to wait until we get something before we will believe we have it, we are too late and it won't work. It's your faith that gives substance to the things you desire or hope for. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ndio inatupatia uhakika. Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Imani ndio inatupatia nini? Uhakika wa kile kitu tunachokitaka. Sio uhakika unatupatia imani. Nikisema uhakika unatupatia imani ni kumaanisha tunataka tuone kile tulikuwa tunakitaka ili sasa tuamini kwamba Mungu anatenda. Hiyo si imani. Na kama unataka ungoje uone chenye ulikuwa unatarajia kukiona ili uamini kwamba Mungu anatenda na uone hiyo ndio imani, basi umechelewa. Imani ni kuamini kabla haujafanya nini? Kabla hujafanya nini? Haujaona. Amen. Kwa mfano ni nini saa hii unahitaji? Kuna mtu anaweza nitajia chenye anahitaji saa hii, ukasema mimi naomba kitu fulani. Aha, kuna mtu hapa ambaye ako na hitaji ambalo ako nalo, anasema mimi naomba nipate jambo fulani. Haya ndio mahitaji yangu, haya ndio maombi yangu. Kuna mtu? Do we have, aha, unaomba nini wewe? Unaomba uwe na kazi yako. Mpigeni makofi, anaomba vizuri sana. Na ukiona upigi makofi una wivu, hebu piga makofi. Unaomba uwe na kazi yako, si ndio? Naomba nikusaidie. Kama unaomba uwe na kazi yako, nisikize vizuri. Tunaelewana? Nataka unisikize vizuri. Tabia za mtu ambaye ana biashara yake huwa ni gani? Traits za mtu ambaye ana biashara yake ama mwenye anaomba Mungu ampitie biashara yake huwa ni gani? Huyu mtu kwanza ni mtu ambaye huwa hachelewi kazini hata dakika moja. Kama unachelewa kazini, jua kumekuwa disqualified. Hiyo ni ya kwanza. Naongea kuhusu hiyo ya kwanza. Ya pili, je, wewe ni mtiifu kazini kwa bosi wako? Je, wewe ni mtiifu kazini kwa bosi wako? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, je, Wewe ni mwaminifu katika ile kazi ya tajiri wako? Maana kama wewe si mwaminifu, wale wafanyikazi utakao waajiri pia hawatakuwa waaminifu kwako. It's a two way. Unaelewana? These are traits ambazo nataka uangalie. Kwa mfano, mtu hata anunue gari mpya, ameiba pesa, amechukua mkopo, ameuza shamba, si ni mambo yake, sitaki kujua, lakini anunue gari, akupatie ile gari uendeshe iharibike haribike, alafu unaomba Mungu akupatie gari yako. Je, unapaswa kuwa na gari wewe? Upaswi. Basi imekushinda kutunza ya mwenzako. Je, yale masaa unatoka kazini ni yale bosi wako anahitaji? Je, kuna wengine tuna simu za kazini hapa. Je, hizo simu tunapigia marafiki zetu tukichat? Kama tunapigia marafiki zetu tukichat, basi hizo simu ambazo tunatumia za kazini tuna misuse the resources za kazi. Jua kwamba unatumia mali ya mwenyewe vibaya, mali yako pia hautaweza kuichunga. So ukitaka Mungu akupatie biashara yako, those are traits that unataka uzingatie sana. Time, discipline, kufika, hata kuvaa kazini. Kuna watu wanavaa vibaya kazini, lakini akiwa kanisani ndio amekuwa mtakatifu. Siku ile ulisamehewa ndio umekuwa mtakatifu. The same day you are forgiven, the same day you received Christ, ndio umekuwa mtakatifu. Sio katikati ya wiki unaenda kuwa nusu uchi, Jumapili unavaa sawa, alafu unaona kwamba umeokoka. No. You should be a born again Christian whether in church or outside the church. Christ is coming. Parapanda ikilia ukiwa umevaa miniskirt. Where are you going? Kumaanisha kuna biashara zingine? Bwana Yesu asifiwe. Ndio kumaanisha kuna biashara zingine? Nauliza, mnasaidika ama msaidiki? Nauliza, mnasaidika ama msaidiki? Na kama unapokea mshahara lakini kazi haionekani, pia ni dhambi. Huwezi kuwa na biashara yako. Maana kama utakuwa na biashara yako, huyo mfanyikazi utamlipa na kazi na pesa inatoka wapi kama wewe mwenyewe huonekani unafanya kazi? Ni kweli? Haya ni mambo ya kuangalia. So before ufike kuhitaji kazi, unaangalia hizi hatua kwanza, nimezikamilisha? Ukishazikamilisha, nao kile unataka Mungu anakupatia, maana umequalify. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hujaqualify, kwa mfano, mtu ni msichana alafu azae mtoto. Akizaa mtoto ule msichana, si mtoto amezaa mtoto? Bwana asifiwe. Mtoto amezaa mtoto, akilia mwingine anafanya nini? Haya, sasa watoto wawili wanapiga nduru humo ndani. Mtoto amezaa mtoto. Bwana asifiwe. Lazima ukomae ufikie mahali pakuwa na uwezo wa kuendeleza kile unataka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa mchungaji na hujakuwa usher. Huwezi kuwa mchungaji na unafika kanisani time umechelewa.
Amen.
Huwezi kuwa mchungaji na hujakuwa hata mhuduma kanisani na ukavumilia hata kukaa chini kabisa.
Amen.
Lazima sisi wachungaji tumepitia mambo mazito, even sacrificing our own money, our own health. Nakumbuka wakati ule tukihamishia hapa hili jengo, ukija hapa, tulikuwa hapa, there was nothing, uwanja ulikuwa empty. But niliwachwa hapa kwa baridi, kila mtu alikimbia, no one was left with me. I sacrificed including my health. Do you know nilipata shida nilipoenda pale Taufiki kupimwa, naambiwa niko na pneumonia. Na siruhusiwi kugusa kitu, kukiinua chochote, hata beseni ya maji siruhusiwi. But I survived. Kuna mambo mpaka qualify kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kijana asema nataka kuoa na hata nyumba hana, hata ako nyumbani kwa wazazi wake, kazi hana. Haya, huyu anataka kuoa kweli? Mbona hamjibu? Eh? Hataki.
Anasema nataka kuoa na ako kwao. Hata anapikiwa ni mamake. Eh? Anataka. Anajaribu huyo. Sikilizeni waambie qualification za wewe kuqualify kutaka kitu. Nafikiri dada nimekujibu sasa. Qualification za wewe kuwa na kwako. Kwako usijue. Hata kanisani ile time unafika inaongea zaidi nzuri zaidi chenye unataka. Je, Mungu anaweza kukupa ama hawezi kukupa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yale masaa unafika kanisani yanaongea kwamba kile unataka unaweza kukipata ama huwezi. Mbona malizi ama huwezi kukipata. Bwana asifiwe. Kabla ushughulikie yale unayotaka, angalia yale yanaweza kukuzuia kufaulu kupata hicho. Oh, umenyamaza tena. Nasema kabla useme unataka kitu fulani, lazima ushughulikie kuangalia ni nini kinaweza kukuzuia wewe usifaulu kupata chenye unataka. Kwa mfano leo ukisema unataka kwenda Amerika, si kila mtu anaweza sema anataka kwenda Amerika, ni kweli? Kila mtu anataka kusema anataka kwenda Somalia. Nauliza, kuna mtu hapa anasema anataka kwenda Somalia? Ah, Somalia. Nyinyi hamjui Somalia. Hebu nyamazeni huko niulize hapa. Kuna mtu hapa akiulizwa saa hii aende Somalia anaweza kubali nyinyi? Eh? Hapana, mnasikia wamesema hapana. Kuna sababu. Nauliza, kuna mtu kati yenu akiulizwa kama anataka kwenda Amerika, anaweza sema ataenda? Good. Je, kabla hujasema nataka kwenda Amerika, ni nini kinaweza kukuzuia usiende Amerika? Cha kwanza, una passport. Cha pili ni nini? Kitambulisho. Kingine ni nini?
Visa.
Visa. Kingine nini? Lazima uwe na account, ionekane account yako iko na nini? So kabla hujataka kufungua biashara yako, angalia kile kinaweza kukuzuia wewe kufanya ile biashara. Bwana asifiwe. Nimekujibu? Hope kuna mambo kidogo ushughulikie sasa. Eh? So hiyo imani ondoa hapo sasa, usiweke imani hapo. Dili na hii kwanza, malizana hiyo, ingine itakuja automatic. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa na kijana wangu mmoja, naambia pastor, itabidi sasa mkaza mwanao akuje sasa. Nikamwambia sikiza kijana, Biblia inasema nini? Tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine
Yote. Mtazidishiwa. Mtazidishiwa.
na mengine mtafanya nini? Simuongee wale mnajua Biblia, mnaachia watoto na wajui. Na mengine
Mtazidishiwa.
eh?
Mtazidishiwa.
Mtafanya nini?
Mtazidishiwa.
Lakini kwanza
Tafuteni kwanza.
tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake,
Yote.
na mengine mtazidishiwa. Ushaiona mama gani ni mjamzito anangoja mtoto na hana mataulo, hana zinaitwa mataulo kama nini zile za kubeba watoto, matawe nini zingine, baby shower nini zingine, papers zingine, taja zile vitu mama anangojea mtoto nazo.
Baby shower. Peleko.
Tena yeye ni mjamzito na ameenda pale panaitwa maternity ama anaitwa labor ward. Ati pampers. Panaitwaje? Maternity, hata watoto wanajua, nyinyi hamjui watu wazima. Haya, panaitwa maternity. Mama ameenda hapo na ako hapa. Atembea, ni kama amevunjika center point bila tembea. Hajiwezi. Amezidi kuzidiwa na anataka kuzaa, lakini kuna kitu ambapo hajabeba. Huyu amejiandaa kuzaa. Hajajiandaa. Ha? Ameenda kliniki na kutembea yenyewe ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujataka jambo fulani lifanyike kwako ama Mungu akutendee, angalia kile kinaweza kuzuia wewe kufaulu kupata hiyo kitu. Ukishajua Shughulikia hiyo kwanza. Je, unataka kazi? CV yako inasemaje? Je, CV yako ina support hiyo document yako ya kwamba hiyo kazi unaweza ifanya? Look for that. Bwana asifiwe. Wataka kufanya mtihani. Je, are you qualified to work out that examination? How ready are you? Have you studied? If you have not studied, then you are not ready. Bwana asifiwe. Now, we see this truth throughout the Bible, in the Old Testament as well as the New Testament. In the Old Testament, we have a number of scriptural illustrations that very clearly give us the same thought as found in Hebrews chapter 11. Now, for example, when Israel came into Canaan land and came up against the city of Jericho, God told the Israelites exactly what to do. But in order to enjoy the victory God had promised, they first had to believe they received God's word to them and act upon it. Their acting upon the word was their faith in action. They were to march around the walls of Jericho one time a day for 6 days, and on the seventh day they were to march around the city 7 times. Then, when the musical instruments sounded, they were to shout. Amen. Kuna mtu anaongea pale ananitatiza. Tuangalie kitabu cha Joshua, Joshua chapter 3. Joshua chapter 3. Joshua chapter 6, yeah. Joshua chapter 6 verse 3 to 5. Joshua chapter 6 verse 3 to 5. Yule amepata aseme amen. Yule amepata aseme amen. Chapter 6, some. Verse 3. Chapter 6 verse 3 to 5. Inasemaje? Inasemaje?
Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji huu mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7.
Unasikia kila siku aliambiwa, unajua, ngoja nikwambie. Sikiza, hawa wana wa Israeli walikuwa wakiingia katika mji wa Kanaani waweze kumiliki ule mji. Lakini waliambiwa wakifika pale Jericho, kile watakachokufanya, wakifika siku ya kwanza watazunguka mara moja. Siku ya pili wafanye nini? Nauliza, siku ya pili wafanye nini tena? Wazunguke mara moja. Siku ya tatu mara moja. Siku ya nne mara moja. Siku ya tano mara moja. Siku ya sita mara moja. Siku ya saba wazunguke mara ngapi? Mara saba. Alafu kuna makuhani ambao watachukua tarumbeta wapulize. Wakipuliza basi kupigwa kelele. Mkipigwa kelele ule ukuta uanguke. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kwanza wana wa Israeli waamini kwamba yale Mungu amewaambia wafanye yatatokea. Na nini kilitokea? Nauliza, nini kilitokea walipotii?
Ukuta ulianguka.
Unafikiri ulikuwa ni ukuta kiwango gani? Mpana.
Hebu nielezeni, kila mtu atoe perspective yake. Unaona ukuta ulikuwa na upana kiwango gani? Hebu eleza. Hizi nyumba tunaishi, ukuta ni kama upana gani? Hebu onyesha upana wa ukuta. Nionyesheni kwa ishara ya mkono. Ha? Upana wa ukuta hizi nyumba tunazoishi. Upana ule ukuta vile ulipo. Si ni saizi hii tu? Ni kama saizi hii kadogo hivi, si ndio? Ule ukuta haukuwa hivi. No. Haukuwa hivi. No. Ule ukuta haukuwa hivyo. Tukiangalia kuna mtu anaitwa yule mwanamke mwenye alirusha Caleb na nani nje akawatorosha. Alikuwa anaitwa nani? Rahab. Rahab aliwaepesha akawatorosha, maana alikuwa anafuatiwa wauawe, na akawarusha kwa ukuta juu na wakakimbia. Ule ukuta ulikuwa mpana sana. Nataka unisikize. Ule ukuta ulikuwa mpana sana. Kuna ukuta ulienda kujengwa huko Somalia, mpaka wa Kenya na Somalia. Simiti zikaenda, chuma zikaenda, kokoto zikaenda, michanga ikaenda, mafundi wakaenda. Sio ukuta hivi mwembamba hivi, ni ukuta ambao hata bomu ikipiga haiwezi kulipua. Ule ukuta ni mpana, hata hapa hapa ni pembamba, hapa hapa ni pembamba. Ule ukuta wa Yeriko ulikuwa mpana na ulikuwa umejengwa na udongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaelewa? Lakini nasema ule ukuta ulikuwa mpana na ulikuwa ukuta kutoka chini mpaka hapa, hadi unaweza chukua kwa mwenzako ukamuinua akakalia hapa kichwa, akakanyaga mabega, akaruka, akaingia ndani. Haikuwa hivyo, usidanganyane, haikuwa hivyo. Ule ukuta ulikuwa ni mpana zaidi ya upana ule naonyesha hapa, na ulikuwa ni mrefu kama ukuta wa jela. Huyu mwenye anaongea huko, tafadhali anyamaze. Bwana asifiwe. Lakini wana wa Israeli wakaambiwa na Mungu na wakatii. Wale wafanya namna gani? Siku ya kwanza wazunguke mara moja, siku ya pili wazunguke mara moja, siku ya sita pia mara ngapi?
Moja.
Siku ya saba wazunguke mara ngapi?
Mara saba.
Alafu nini kinatokea? Soma hapo sasa.
Nao makuhani watapiga tarumbeta.
Haikutaja ni makuhani wangapi, lakini maandiko anasema na hao makuhani watapiga tarumbeta, eh?
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu.
Tena itakuwa hizo tarumbeta ni pembe za nini?
Za kondoo.
Watakapopiga hizo tarumbeta,
Nanyi mtakapozisikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu.
Wasikia? Makuhani hawakutajwa ni wangapi? Kuna taja tarumbeta. Tena tarumbeta ni kama ndio pembe za nini? Za kondoo. Pembe za kondoo ni kubwa. Nauliza, pembe za kondoo ni kubwa? Mshaona kondoo ako na pembe nyinyi? Kabla mjasema si mbuzi, sijataja mbuzi, nataja kondoo. Ama haijataja pale kwa Bible? Imetaja, haikutaja? Pembe za nini? Ni vifupi hivi, lakini vinapigwa vinatoa sauti ya tarumbeta, na mtakaposikia hiyo sauti ya tarumbeta mtapiga kelele. Ehe, endelea.
Na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
Nani alisema hivyo? Ni Mungu. Anaambia nani? Wana wa Israeli. Na walipotii nini kilitokea? Eh?
Ukuta ulianguka chini.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi si watiifu. Watu wengi si watiifu. Wacha saa ingine hapa na sikianga makelele hapa kanisani. Saa ingine sikianga kelele ingine inaniboesha sana. Haleluya! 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 Piga kelele! Unajua wana wa Israeli kweli, piga kelele. Kuta zikaanguka. Si kelele mnapiga hapa bwana. Acheni mambo yenu. Bwana asifiwe.
Si kelele mnapiga hapo bila kutii. Wengine mnakuja kanisani kuchelewa. Sasa kupiga kelele, hiyo kelele itaangusha ukuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtiifu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Si unaona vile mmenyamaza? Mnajijua vile mnachelewa hapa kuja kanisani. Mnataka kupiga kelele, shida zianguke. Wengine ni kama anasema Mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zikafanya nini? Hebu zako zianguke hapa kama utaingia hii. Sio hizo nguo uko nazo. Ni zile mambo zimekufunika mpaka utukufu wa Mungu hauwezi pata nafasi. Lakini kwanza kutii kupata nafasi. Kutii kupata nafasi. Je, kama wewe ni mtoto unatii wazazi wako? Unatii walimu wako? Wewe ni mtu mzima, unapenda majirani zako? Ama kuna wengine ukiwaona unasikia kufa? Na unataka uombe Mungu atende? Kwanza hizo zianguke. Bwana asifiwe. Hiyo chuki ifanye nini? Ianguke. Jina la Bwana lipewe sifa. I want you to notice that the children of Israel shouted or acted on their faith while the walls were still standing. Anyone can shout when the walls are down. Unaona? Mwingine anaweza anguka kwa sababu ukuta umevaa nini? Mwingine anaweza piga kelele kwa sababu ukuta umeanguka. Hiyo si imani. Imani ni upige kelele mpaka ukuta ufanye nini? Nauliza hapa nyinyi mnaweza piga kelele mpaka ukuta uanguke kweli? Mseme tu amen haraka haraka. Hebu nielezeni na mnieleze mtapiga kelele ya namna gani kelele? I want to understand that kelele. Sijasema nduru. Unajua kuna tofauti. Ngoja. Kuna tofauti ya kelele na nduru. Vitu mbili. Vitu mbili tofauti. Bwana asifiwe. Na unaweza piga kelele. Wacha ya maombi. Mungu akwambia wana wa Israeli waombe. Ama alisema waombe hapo? Alisema namna gani? Alisema makuhani watapiga nini? Tarumbeta. Nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, pigeni kelele. Ukuta utafanya nini? Utaanguka. Hivyo tu. Pigeni kelele, ukuta utaanguka. Si ati "Wuu, ah." Si ile ya umbwa. Wacha hiyo. Bwana asifiwe. Pigeni kelele, ukuta uanguke. Bwana Yesu asifiwe. Ni mji gani unataka kumiliki? Ni nini unataka kumiliki? Ni kazi gani unataka kumiliki? Ni biashara gani unataka kumiliki? Wataka kumiliki mume wa aina gani? Wataka kumiliki mke wa aina gani? Wataka kumiliki mali ya namna gani? Wataka kumiliki sehemu namna gani? Kiwango gani? Kwanza kuwa mtiifu. Nyinyi mkijifunza kuja kanisani mapema, tena mwe waombaji. Si unaona hivi nimesema baada ya ibada mkae vikundi vikundi, muongee kila mmoja na kikundi chake, na mpangane kile mtafanya huduma, na mtafute kiongozi hapo ndani na muinuke. Wale watakaotii watakuwa ni watu ambao wanatafuta imani. Imani ili ifanyike. Wacha nikwambie, hapo katatizo unakaona hata hapo kwenu nyumbani ni vile hujatii. Tii tu uone mambo. Kutii ni bora kuliko nini? Na nini ingine?
Mafuta beberu.
Ha? Mafuta ya beberu wamefanya nini tena? Mnajua beberu nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tii tu, trust and obey. Only that. Anyone can shout when the walls are down. It doesn't take any faith to do that. But their faith gave substance to God's word to them. And when they acted on their faith, God's promise A reality, and those walls came down. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Joshua chapter 6. Tumalizie hapo. Joshua chapter 6. Ningependa tusome verse 20, lakini wacha tuanzie 18. Wacha tuanzie 18. Joshua chapter 6 verse 18. Inasemaje?
Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu.
Na nyinyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa.
Msije mkaki
Ngoje. Msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa. Kitu kilichowekwa wakfu ni kitu cha namna gani? Cha kutumika madhabahuni, cha kutumika kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Endelea.
Msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu.
Unawasikia? Umejitolea utumikie Mungu, mara unajitoa tena unaacha kutumikia Mungu. Jihadharini sana wale mnafanya hivyo. Yaani kitu kilichotolewa kikiwekwa wakfu, kikawekwa wakfu, tena baada ya kuwekwa wakfu mkakichukua tena. Jihadharini sana nacho. Si ni maandiko anasema ama ni mimi?
Andiko.
Ni maandiko. Endelea.
Nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na
Mtayafanya matuo ya nyumba yenu kuwa yamelaaniwa. Endelea.
kuyafaidisha.
Ehe.
19.
Na
Verse 19.
Verse 19.
Lakini fedha yote na dhabihu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana. Vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Basi watu wakapiga makelele, makuhani wakapiga tarumbeta. Endelea.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana.
Aha. Kwa sauti kuu, si nduru.
Sana.
Nimesema kuna sauti mbili, kuna nduru na kelele. Wakapiga kelele kwa sauti kuu sana. Endelea.
Na ule ukuta wa mji ukaanguka chini kabisa.
Sasa maandiko yasema ulianguka na nje ama ulianguka ndani, lakini ukuta ulifanya nini?
Ulianguka.
Ukuta ulifanya nini? Endelea.
Hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele. Wakautwaa huo mji.
Wakautwaa huo mji, wakauteka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ukitaka kuteka sehemu, wewe ukitaka kuona Mungu katika shughuli zako, fanya vile Mungu anavyokuambia. Fanya vile Mungu anavyokuambia, utashtukia umeteka kila mahali. Very simple. Very simple. Very simple. Maandiko anasemaje? Waefeso 6:1. Inasemaje? Waefeso 6:1 inasemaje? Enyi fanyeni nini? Watiini wazazi wenu katika Bwana ni kina nani? Nauliza, wazazi wenu katika Bwana ni kina nani?
Mtumishi.
Ni wachungaji, watumishi wa Mungu wanaowaongoza. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika. Alafu hapo mbele nasemaje? Waheshimu baba yako na mama yako. Kwanza unaanza na wachungaji, alafu uheshimu baba yako na mama yako. Ukishafanya hivyo upate heri, ukae siku nyingi wapi?
Katika dunia.
Hapa duniani. Bwana asifiwe. Endelea hapo mbele.
Hiyo Waefeso katika dunia. Tena hapo mbele.
Nanyi akina baba msiwachokoze watoto,
Na wakina baba si tusiwachokoze nini watoto,
bali waleeni katika adabu
na wazazi nao walee watoto wao katika nini? Adabu. Kama una mtoto umulee katika adabu. Ufundishe mtoto wako kusalimia watu akiwaona, kunyenyekea kwa watu, si kupiga watu. Kuna watoto wengine wanaweza kwa ukaona na kuumauma. Nani ashaenda kwa mahali kuna mtoto mdogo akaona mtoto anamuuma? Mshawahi? Eh? Wewe peke yako umewahi? Wewe vile bado? Wewe ushawahi? Unaenda mahali kitoto kidogo kinaanza kuuma. Niko. Niko. Shaijiona mimi. Fundisha mtoto wako kuheshimu watu, hata kuheshimu wewe, naye akikua hata sahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewa kuhusu kutii. Ni kweli tunataka baraka, tunataka imani ifanye kazi, tunataka maombi yajibiwe, lakini sisi si watiifu. Hata kuna wanafunzi wengine nimegundua, mwalimu shuleni anaongea na mwanafunzi anafanya nini? Sasa nani anafundisha nani? Eh? Mwanafunzi anafundisha mwalimu. Unaweza kufundisha mwalimu wewe? Uweze, atakufundisha. Huyo mwalimu mwenyewe ni fundi, tena unamfundisha. Eh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hope sasa imebadilika. Jumapili tutakuja mapema kwa ibada. Ah, unasikia amen ngapi? Nastaki amen nyingine. Ukitaka, unaona wewe hiyo maombi yako unaomba. Angalia kile kinaweza zuia, umegundua, si ndio? Nauliza, umegundua kuna mambo unakosea? Eh? Sasa utarekebisha. Mimi nataka nikuona unabarikiwa ndio niseme unamwona yule. Sasa yule ameshika ile njia. Amen. Na mimi nikiona nafurahi. Hebu angalia jirani yako. Muulize nani anaweza kujisikia kwa ajili yako wewe. Kuna watu hata watu hawakubali kabisa kutajwa na wao. Kuna watu wakorofi. Mungu amani awabariki sana. Thank you.